So guys, tuko Nyaholo past Luhano. Na nilisema huku lazima nipige picha nikifika huku Nyaholo kila mahali. I used to work here Nyaholo. Guys, sasa tunaingia Ratado, tushavuka Bapario huku kwa kina Jabidi. Huku kwa kina Jabidi inaitwa Ratado. Ratado iko fiti.
Wacha niongeze fuel hapa.
Sawa sawa. Ratado. Tuko Ratado. Ratado mambo ni mingi huku. Sasa from Ratado kuna Ruambwa. I think kitu kama hiyo. Yes. So hii ndio Ratado kwa kina Jabidi. Nimefika kwa kina Jabidi. Ambaye Jabidi ni kwa area yake. Akipenda akuje anigote ama nitafute mama yake. Nitafute mama yake akuje tusalamiane, si ndio? Anibeleka. And ndio the beauty of Ratado. Huko kuna bar, restaurant and accommodation. Huku sinaweza ishi bana. Huku siku moja nafaa nikuje nilale hapa kidogo. Wanione. Mpaka kuna V8. Ratado so wameendelea. Ratado wameendelea sana. Kitu kinanishangaza nimepata kuna mahali inaitwa Bapare inamaanisha bao mbili, basi nimepata bao moja. Ni kama walishavunja moja. Watu wanapoteza originality huku, basi ni sawa tu. Inafaa waweke hapo bao pengine kama mbili. Alafu ikiwe sawa. Watu wako na maprado huku bana. Watu wako na pesa, watu wa Ratado. Hi guys, Baba County hapa and welcome to visit Uranga. The way the place inaitwa Uranga. This is very famous. Alego, hii ni njia kutoka Siaya. Ukitoka Siaya ukienda Port Victoria. Hii ndio njia ya Uranga. Angalizi zote. So nataka kuwapigisha story about hii Uranga hii. Hii Uranga, I'm standing here, hii place, my saddest place ever. Hii Uranga unaona kama kuna place nachukianga kwa maisha yangu ni hii place. Why? Sijui nitaanzia wapi. Hii ndio place babangu ameitandikwa na hii ndio place pia mimi nimeipigwa. This place is not a very good place for people like me because you have a sad story kuihusu. Ndio ya hapo. Sitaki hata kuikaribia. Hii Uranga mamangu alikuwa mgonjwa hapa wakati maisha ilikuwa ilitulemea Urusha Nairobi, tukaletwa huku na tungeenda kwa boma huko Ugenya, so ilibidi tu tukuje hapa kwa sister mamangu, na sister mamangu pia alikuwa ameoleka, so ilibidi tu sasa yeye atupatie ka place kama small room. Hiyo small room ilikuwa inakontroliwa na bwanake, tuseme because pia alikuwa bwanake mwingine, bwanake wa pili. Sasa huku mamangu alikuwa mgonjwa TB nini, ameanza maisha imeanza, yani afya imeanza kumlemea. Venye namlemea huyu jamaa mwenye hii nyumba akaanza kuwa petty sana because nyumba tulipatiwa and vitu zilikuwa zinafanyika tu vizuri, so akaanza kudemand babangu akuje. Bana, babangu alikuja hapa siku moja, hiyo siku nakumbuka ilikuwa saa 9, sijai kumbuka ni siku gani, but babangu alikuja hapa. Kumbuka wakati mamangu alikuwa mgonjwa, alikuwa mgonjwa sana, alikuwa anatapika, anatoa kohozi. Na sasa juu ni kitambo sasa, watu ushago wengi kitu what they do is that wanaweka mchanga kwa kasuku alafu wanaweka hapo kohozi, alafu ikikauka wanamwaga. So hiyo ndio ilikuwanga procedure. So hizo I think zilikuwa zinakera huo mtu. So all time babangu ametoka Nairobi saa 9 mchana bana, babangu alitandikiwa pale. You see, there's a place there, malio gari iko, malio gari iko. Babangu alitandikwa hapo. Yaani mtu ametoka tu from Nairobi akaanza kupigwa kupigwa, akiambiwa chukua bibi yako aenda akufe kwako. Baya, tulifukuzwa hapa saa mchana, watu wanashangaa nini endelea, tumeshaekwa kwa pick up. Jambo, nakuja. Sasa watu wanashangaa, ni nini inaendelea huku? Tukafukuzwa hapa by saa 12 tulikuwa tunafika huko Luhano. Okay, huko Luhano mama ile pressure kushtuka nini everything, hizo vitu za kushtuka shtuka na moyo, hakukaa sana akakufa, akakufa baadaye. Sasa venye baba alikufa, Maisha ikakuwa ngumu huku pia nikafukuzwa, sasa nikakuja huku Uranga, Alego. Huku Uranga pia nikaanza kuteswa sasa. Juu sasa niko na hii, sina familia huko. Sasa mimi nende shule. So nilikuwa nafanya babysitting, nilikuwa na babysit watu. Nikisha babysit watu mimi nakaa tu wengine wakienda shule. It's funny, nakaa shule. Hii Uranga tu hii, this place nakaa shule. Wanakaa mimi nakaa nyumbani, wanakaa shule, sorry. So ilifika mahali nikaona hapa nikikaa hapa ndakufa. Na mimi lazima nitoke niende Nairobi. Bana nikasema ai, sasa mimi dream yangu kwenda Nairobi. Sasa kuna pesa huyu sister mamangu aliweka, alikuwa anaweka akifanya nazo hizo, akienda Kisumu kuuza fruit. Sasa alikuwa na do. Kuna yenye alikuwa ameweka ashikiwe tu kidogo. So nikaamua hiyo siku kuchukua, I think was it 900 ama 800. Nilikuwa nataka tu pesa kufika Nairobi. Bana ile kuchukua nikasema nikichukua ile siku nitafaulu nitarudisha pesa. Bana ile kuchukua sijui nini what happened. Gari nilikuwa inafaa nipande ilikuwa ni muda no. Eldoret Express ilikuwa inaitwa Special Japan, sitaisahau. Sasa hiyo siku gari ilikuwa inafaa ifike ipite something saa 1. Bana hiyo gari ikapita 6 mapema kabla hata niibe pesa. Sasa inapita hivi na nishaiba pesa. Ai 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 ai. Sema sasa kutafuta njia venye nitaenda huko Nyadorera. Nyadorera huko chini karibu na Port Victoria. Si nikaenda huko Nyadorera nijifiche sasa niende nichukue gari niende na Ugunja nikienda. Bana washapeana alert hapa nimeiba pesa. Sasa masista yangu, masista walikuwa wananitafuta sasa. Si nikatafutwa nikapatikana hapo Nyadorera. Sema acha kushikwa sasa kama mbuzi, nikarudishwa hapa, nikafikishwa Legio Maria. Legio Maria brother yangu mwingine hapa akasema mpeleke tuko huko juu. Sasa nikaletwa na ule jamaa alipiganga babangu sasa. We. Jamani nakwambia nilitandikwa hapa. Tena same same mali hiyo, mali hiyo pick up ilikuwa. Nakwambia nilinyoroshwa hapo. Ushapigwa na sasa umeiba hiyo pesa yote, isharudishwa hiyo pesa but unapigwa. Sasa hiyo pesa nimetumia. Nilipigwa kama nauliwa. Sasa napigwa akisema mimi nimepiga babako na pia nakupiga. Huyu jamaa anaitwa Gogo. Hakuna mtu amjui hapa hii area. Very famous. If you are around Uranga or Legio or Udenda, you know Gogo. And as we speak right now, huyo jamaa maisha imemlemea. Maisha imemlemea mbaya. Nasikia sasa anaenda tu akiomba kwa hizi maduka. Kitambo alikuwa yeye ndo mafia, but everything has consequences. Vitu zilichange. Sasa hii hakuna mtu anamheshimu hapa. Maisha ilimlemea, nasikia anaenda kwa maduka akiomba omba, sasa hata anaomba hata omena. That's how it is because vitu alikuwa anafanya kitambo zilikuwa mbaya. Like mtu kama mimi saizi nikisikia hata anateseka, acha ateseke. Huyu jamaa ametutandika. Kuja kama sio huyu jamaa, think mamangu angekuwa hai sahi, because ile kumfukuza hapa na kushtuka kwa roho, hizo vitu ndio ilifanyanga madhangu akaenda, because hiyo depression na ma stress. So that is how it is. How I'll never forget this place called Uranga. Uranga ndio hii. Ndio Uranga, sipendangi mchezo yake. Yeah, this is my second visit again and my first visit nikifanya hii video. First part ever. But Baba County here, and wacha sasa mimi nianze safari yangu ya kurudi Nairobi. Nishatembea, nimeonyeshana kila mahali. Sasa ni kuenda. Nilikuwa nasema acha tu niseme kwa video pia itutoke moyoni. Because huku hata sasa kuna mzee pale anadhani mimi ni mgeni huku, hajui nimeitandikwa hapa. So I think acha nimuone. Ni aje? Sasa Happy New Year. Mambo. Huku ndio mtama.
Bana, huku ndo mtaa.
Wa tangu lini? Helen, mean Helen. Wadhani mbona nikose?
Kwani unamjua?
Helen ako wapi?
Elena ako hapo madaoni vile unaenda hivyo. Ako hapo penye nauza kioo hapo chini.
Ala, una hii sura yako nani, mbona nikose kujua hii sura?
Hata mimi nilikusahau.
Mimi siwezi sahau.
Nilisahau kabisa.
Mimi nakwanga.
Yaani nauliza Brayo, nani huyu ako kwa barabara? Kwanza namjua hata.
Oh, Brian jirani tu.
Eh.
Huyu ni hawa ni mafans. Mta mpaka lini? Picha? Acha tupige. Nataka kuingia hapa Legio kidogo nione Odhiambo. Mwambie TikTok unajiita aje?
Eh?
TikTok.
Najita I am Brian. Kali kabisa.
Why are you? Why are you Brian?
It's my name.
Ni surname.
Eh, ni jina yangu.
Mbona ikuwe tu I am? But pia mimi naitwa I am Baba County ama Prophet.
Mazee ni follower. Ndio hata hapa hivi. Nilikuwa naonyesha hapa hawa jamaa.
Hii ni account nyingine.
Na follow.
Jana niko na account mingi. Kuna account kama saba zinaenda zingine zinarudi.
Ai ai ai. Si nipe hata moja.
Nakupea.
Timu ni moja, timu ni Chelsea.
Niko hapa timu ni Chelsea.
Timu ni Chelsea.
Timu ni Chelsea.
Eh.
Blues. Unajua hata tunaenda kupiga Everton.
Kabisa. 3-0.
3-0.
Eh.
So mimi acha nifike hapa Lejo kidogo. Niko huko mpaka Monday. Monday ndo naweza enda. Min Helen abro kao Monday. So hadi Monday na donjo kawuono.
Pande. Ugenya ka iling' aling'a.
Ha, Ugenya bende ok adhiga sana.
Eh.
Nya kono waonge kila kitu.
Kwani siku hizi
Eh?
kwani sina Ugenya?
Ha?
Mbona ukae Ugenya?
Si sasa kila mtu alikufa huko.
Imosa desi.
Na donge mana wakalo kata kodeka. Maybe no kone.
Koro an kenda emidong' mapok imosa do.
Nga?
An ema pok imosa do.
Donga duogo.
Iduogo.
Nikech adwa dhi Lejo ka kawo bag.
Eh.
Nawe bag.
Oh, ni iwe kaneru kanyo.
Kanero kanyo.
Oh.
Sasa erokamano aduogo.
Aya.
Sasa Brayo, narudi.
Ele, mos baba unitie kar okiyo kanyo.
Sawa sawa, niko tu hapa hivi.
Oh, Helen kanyo.
Eh, kama iuse okiyo mbele kanyo.
Oh,
Ineno opposite nini Sidok
Sidok opposite Sidok Secondary.
Kaona ile kale ya blue ya building man piny kanyo na. Idhi neno kama ondike glass man.
Oh, sasa we akaw pikipiki akadhi kaneno. Sasa.
Ang'e ni rwenye.
Ha?
Eh, haki umeshakaa.
Helen dak rwenya.
Dak rwenyi.
Ka in madaki rwenya. Sawa anene. So guys, this is Suranga. Huyu mama mwenye ananiongelesha, huyu ndio mama bwanake alinichapa na bwanake alipiga babangu. Wanadhani nimesahau. Sijaisahau. But ni hivyo tu. So hii ni Uranga yetu sasa. Hivi na diba. Icho pa ilejo kaka. Lejo mosque ilejo kanya. Hey. Utasimama kidogo hapa, kuna mtu nafaa nione hapa, si kama hapa. Hapo kwa mira, si kuna malivyo. Oh, nani huyu ni Helen? Enda tu straight, enda tu straight. Acha nikumbuke. Sasa narudi kukumbusha, nimekuwa na madhe hapo. Hata ndiye ameniambia uko hapa. Sasa narudi. Gogo siku hizi ako wapi?
Eh?
Gogo.
Yako tu.
Ako sasa yako sawa? Ako kwake. Huyu si mtoto wake.
Eh. Mama ako pale kwa kibanda.